Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu. Hizi hapa tofauti sana na ambavyo tunazoea kufanya saa 6, saa 9, saa 12, lakini hapa tutakuwa tuko na mtiririko wa saa baada ya lisaa. Habari njema ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka sasa hivi yameweza kufanikiwa. Tuongelee wapi, Goma ama tuongelee kwanza kuingia Rwanda? Tuongelee Goma kwanza, maana ndio watu wana shauku sana kusikia Goma, nini ambacho kiko kinaendelea kule Goma. Majeshi ya Fardc pamoja na wazalendo wameweza kufanikiwa kwa asilimia 80 ambayo alisema waziri wa maendeleo vijijini, lakini mpaka sasa hivi hii asubuhi wameweza kufanikiwa kwa asilimia 99.9 ya kuchukua mji wote wa Goma. Yaani wameudhibiti mji wa Goma sasa hivi upo mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc. Ni jambo la kupiga mikono, ni jambo la kushukuru. Asimwe Baguma Samuel alikuwa analialia sana kule Czech Republic, anambia bwana toka Goma. Wanatoka Goma, anambia hapana ndugu yangu, mambo bado ndio yanaanza. Unaona kama gisa alivyosema nani msemaji wa jeshi la taifa akisema kwamba Rwanda wanafikiria kwamba sisi tunalala na hivi sasa ndio vita inakwenda kuanza. Unaona Ramakei naye pia Afrika Kusini hivyo hivyo amenipigia simu usiku. Anambia baba, situation kule iko hai, tuambie habari iko hai, huku hatulali, pressure inapanda inashuka. Muhammad Rajab papi hivyo hivyo. So leo niliona kwamba niweze tushare wote kwa pamoja, maana wanasema kwamba kizuri kula na ndugu zako. Ushaelewa? Kizuri kula na ndugu zako. Kwa hiyo habari njema pia kula na ndugu zako. Media pekee ambayo ilikuwa inawapa matumaini na kuwapa moyo na kuwapa mitindo jinsi kazi iko inaendelea kufanyika ya Fardc ilikuwa ni Baraka1 TV. Nilikuwa nawaambia kwamba tulieni tu, tulizeni roho sehemu moja. Fardc iko inafanya kazi yake vizuri, na licha ya baadhi ya mapungufu ambayo yalijionesha, lakini still kwamba Fardc iliweza kusimama na kutetea taifa, na mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya Goma iko mu mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ni jambo la kujipongeza sana wote kwa pamoja. Hebu tusimame mahali ambako tunapatikana, kila mtu achukue kama uko na chupa yako karibu, mimi niko na yangu hapa, ngoja nichukue nipige Charles. Nipige Charles kidogo. Niko na kinywaji hapa kinaitwa Raha Tangawizi. Unaona nimekunywa hii Raha Tangawizi kwa sababu ya burudika. Ungeniona kwa TV ungesema jamaa kweli kuna Raha Tangawizi. Ngoja ninywe kwanza Raha Tangawizi dakika moja, kisha tuendelee na haya mambo yetu. Wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe, lakini kwa binadamu siku zote huwaga ni mtamu. Mtamu mchungu, mchungu. Wakati Rwanda wako wanaingia Kongo kuja kuharibu miundombinu, kuharibu Wakongomani, kuvuruga nchi, wao wanaona kwamba ni sahihi. Unaona? Wao wanaona kwamba hapo ni sawa. Lakini wakati wao pia tunavamia kwao, wanaanza kulalamika. Wanatuona sisi ndio wabaya. Hiyo tutakuja kuongea baadaye, sio sasa hivi. Jinsi Fardc na wazalendo waliingia Gisenyi, waliingia Rubavu. Unaona? Wako mnjia kwenda Rwanda, kwenda Kigali. Mwezi ba Rwanda biko na kimbia. Rwanda biko na tafutana. Twarafuye, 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 twarafuye. Nukuri kwimana, nukuri kwimana. Aha, nukuri kwimana. Ndo mkome, mkome. Unaona? Mkome kabisa. Wanasema Rajabu na nani ndio, acha nisimame. Acha nisimamie Fardc, Fardc oye. Oye. Unaona? Tutakwenda kumsikiliza Israel Mutombo. Israel Mutombo ni parmi ba journalistes ambao mimi na apprécier sana mu niveau ya Kinshasa. Ni parmi batu wenye biko nafanya fierté ya RDC ku niveau ya mumonde yetu ya media. En tout cas ni patron wa Bosolo na politique. Na moja kati ya ma objectif za Baraka1 TV ni kufikia level za Bosolo na politique ya kina Israel Mutombo.
Kenye kingali kinatukwamisha tu ni ile mamateriali na mamwae, me lengo ni kufikia kama huu bwana Israel Mutombo. Huyu bwana ni mwandishi mmoja mzuri sana na mtangazaji mzuri sana. Nafikiri wengi mnamjua. Ni patriote kama mimi. Sawa? Amekuwa akitetea taifa kupitia vipindi mbalimbali, na hii vita alisimama kama mimi. Iko nazungumzia, iko nahamasisha watu wa Goma, acheni kupanikia, acheni kukimbia. Support Fardc, simameni na Fardc. Leo hii Fardc imefanikiwa kuchukua asilimia kubwa ya mji wa Goma. Alikuwa na kauli nzuri ambayo alitaka kuitoa, na mimi nikaona kwamba siwezi kosa kuishare hii kauli, bora nichukue pia ili niweze kushare na watazamaji wote wa B1 TV waweze kusikiliza. Lakini kabla ya hapo kwamba jua kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Naona watu wengi walikuwa washavunjika moyo. Wanasema sasa tutachangia yeye na nchi inaenda. Hapana, nimwambia vita bado haijaisha, bado iko inaendelea. Kwa hiyo sasa amkeni mpaka dada yangu ambaye yuko UK ananiambia sasa kaka tufanye haya, eske tuchangie ama tuache? Unasikia Goma nene, tuchangie ama tuache? Nikamwambia hapana, wewe changia tu. Basi Goma tu ndo mwisho wa mapambano. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo. So big up sana kwa wote, na operation yetu bado iko inaendelea na tunaendelea kuhamasisha watu. Sasa hivi ndo inakuwa kwa kasi kubwa. Tuendelee kuhamasisha watu waendelee kujiunga na Baraka1 TV, na tumia tu hizo namba ambazo uko unaziona hapo kwa screen yako, piga simu tuweze kuwasiliana na upewe nini ambacho utafanya ili kuweza kuchangia mchango wako kupitia Baraka1 TV.
Na ba réseaux sociaux mpo balakisa ke kokota na bango na Goma, bino bobeteli bango maboko, biloko ya lokuta. Biso nyonso toyebi ke boaccompagner bango te. Biso nyonso toyebi ke bakosi na miso ya bato. Lolenge na bango kosala eza lokuta. Momesano ya Kagame na bato na ye na bananga, mosala na bango eza lokuta monene. Bomoi na bango nyonso yango wana. Bolanda bango te, baza lokuta. Bayebisaki bino ke Goma bazwi, balobaki ke bakosala meeting. Nayebisaki bino ke bazwi Goma te. Nayebisaki bino meeting mpe bakosala yango te. Tozali sikoyo 19h30 na Goma, babimisela bino meeting oyo place basali eza lokuta monene oyo Rwanda asaki na nzela ya bato na ye. Entre bango moko baza koyokana te, baza na lokuta entre bango, ebomi bango bango na bango. Na minute oyo tozoloba na Rwanda bibembe ezali, bitumbo bango balukaki, FARDC aza kobeta, baza kokima na Gisenyi, ezongeli bango moko, baza na kimia te, me baza na lokuta, bakoka kobeta sango ya liwa te, baza na mayele ya mabe. Bato bazokufa ebele na bitumbu epa na bango, me bazoboya nde kobimisa sango wana eyebana na mito ya bato. Bongo soki bango bazobomba nombre ya bibembe na bango, pourquoi yo Congolais olingi osala publicité ya baeffort bango bazosala sur terrain? Okoki kokanisa ke ozosala mosala ya mboka, me ozosala trahison sans le savoir. Ndenge Uza ayaki na Bible, ake omema tabernacle, ezalaki mosala na ye te, il a été frappé. Bobatela mboka na information. Ozosolola na nani, ozopesa information nini, et puis ekozala na ntina nini? Oza journaliste d'abord, oza patriote. Le sens ya patriotisme, ndenge ministre alobi, se protéger, mais protéger mboka na yo, protéger bandeko na yo. Celui qui trahit aujourd'hui le pays, il finira toujours par être aussi trahi par une autre personne. Et ça sera la mort. Judas, il pensait qu'azo gagner vie, mais c'était la fin pour lui. Toza na ba Judas moderne, même na média, on a des Judas modernes. Même na population, toza na ba Judas moderne. Bato mpo na likambo ya mbongo ya mokie, mpo na zuwa, mpo na ba guerre politique, ils sont prêts à trahir. Nous avons besoin de l'unité au moment où on parle.
So ndio hivyo. Sasa Goma iko contrôlée na FARDC. Unaona ile yote yenye mlikuwa mnaona aseme oh M23 wanaingia fasi, wanabashangilia, wanabachezea ile michezo yao ya Kinyarwanda ya king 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 king. Unaona ile yote amahoro tere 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 amahoro mushisha wanje, vile vyote ilikuwa ezalekaka nde lukuta. Unaona ba message na bango nyoso ba partager na ba réseaux sociaux ezalaki kaka nde lukuta. Nga nayebisaki bino boye, FARDC kaka baza na forme kutokana na ile maneno ya Nations Unies ya kusema kibaweke mabunduki chini basi pigane. Okay, c'était comme ça, na waliweza kurésister kwa ile na wakafuata ile mitindo, lakini baadaye M23 ilitaka iutilize force Ya kusema ke bafike na ba désarmer kwa nguvu na ba déloger kabisa nani ba FARDC batoke. Mais FARDC ikasema wana eza kaka boye te, oyo eza ekolo na biso, soki ni kupigana tokopigana awa awa pe tokoboma na biso moko biso nyonso plutôt. Umeona, bokoboma biso, biso pe tokoboma bino. Donc ilikuwa ni bitumba moya ya danger, kitu ambacho kilipelekea nani hawa magaidi kuchukua RTNC asubuhi, wakaanza kujitangaza kwamba tunachukua RTNC, Goma tombe, Goma tombe, watu wakapanike trop, unaona. Lakini baadaye pia FARDC mchana wakaja wakawapiga wakachukua tena RTNC, ushaelewa. Na aeroport ya Goma mashambulizi yalikuwa ni makali mno, lakini kote FARDC waliweza kumaintenir na kumkunguta adui. Nini ambacho kilifanya adui kupoteza maboya? Ni mbinu za kivita ambazo FARDC na wazalendo walitumia. Unaona kuna ile kitu wanasemaga kama uko unatongoza msichana mrembo sana, usiwe na maneno mengi, hapana, tumikisha sabuni ya roho. Unaona, sabuni ya roho inamvutia. Inamaanisha nini? Adui wakati anatamani kuchukua Goma, sababu alikuwa na ambisio za kutaka kuchukua Goma, anataka achukue Goma. Kwa hiyo wakamtengenezea mazingira ya kumkogota, wakamkogota akaingia Goma. Aliingia kule Mama Jengo mawapi, kumbe wazee wa Ngwasuma wanamkulia Kasongo yeye yeye mobali na ngai Kasongo. Mbona leo nacheuka ama naweuka ama nini? Lakini ndivyo. Unajua hiki kipindi ni kipindi ambacho nimekifanya maalum kwa ajili ya kuwatieni moyo, ya kuwatia nguvu kwamba nchi iko salama, Goma iko salama. Sasa walimuingiza wakamwimbia Kasongo. Unaona? Rwanda akapigiwa Kasongo. Sasa alipigiwa Kasongo akakumbuka naona sisi ile ndomboro ya soro. Ndomboro ya soro. Kwa hiyo kilichofuata ni yeye kuweza kukungutwa, kuchapwa na kuanza kutafutana wapi pa kutokea. Upande mwingine wazalendo wakaingia mpaka Rwanda. Sasa ile ikabademoralize ya zaidi. Sasa watapigana wapi? Eske waendelee kupigana huku kwa M23 ama warudie kwa Rwanda? Ikabidi wadivie kwa Rwanda. Hiyo tutakuwa kuongelea saa ngapi? Sasa baadaye. Lakini kwa sasa hivi kwanza nani kidogo tu kauondo kidogo ambako niliona nikupe ili kakutravai kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio ilifanya kwamba mpaka inafikia mida ya jioni usiku FARDC bado iko na kontrole maeneo mbalimbali, na mpaka sasa hivi jinsi niko naongea na wewe hapa bado majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaonekana Goma kote yako yanaendelea vizuri, tofauti na maneno ambayo mlikuwa mko mnasikiliza kwa réseaux sociaux wakiwasema vibaya FARDC, wakisema kwamba Goma tombe, Goma tombe. Watu wanaanza kufikiria jinsi ya kukimbia, kitu ambacho kilikuwa ni uongo, lokuta moko ya makasi, lokuta moko ya makasi. Sasa niko na ujumbe huu hapa, porte-parole permanent wa chef de l'État, porte-parole indépendant wa chef de l'État anawataja watu ambao waliweza kusaliti Goma. Unaona? Watu ambao walisaliti FARDC mu ya Goma. Baada ya hapo sasa utakuja kuongea mambo mengine. Karibu sana.
Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez recevoir mon audio. C'est bien moi le communicateur privé du chef de l'État Fatshi Béton Kantombo Momai, les grands dinosaures. Naye lelo le 27, pour sensibiliser tous les Congolais et Congolaises. Bana Goma, Wazalendo, FARDC, botelema, totelema, tozala na courage. Bozwa bambeli, mutu nyonso azwa eloko naza nango, lisheti, coupe coupe, mutu nyonso azwa eloko nyonso aza nango, libende, tozongisa banguna bazonga bisika bauti. Courage. Boza na manduki nyonso FARDC, baoyo nyonso batikali na côté aéroport, boza na manduki, boza bana mibali, boza bana basi te. Bokanga ceinture. Nous sommes trahis par le général Ntumba Bwamunda, na le général Christian Ndaywel, na AG ya ANR Inzuni, na général Gabi ya garde républicaine. Batu oyo natangi oyo na général Tango Fort, ba chef nyonso na DG Kachantal ya DGM, batu oyo mutu bakotisi banguna na kati ya mboka na biso en train ya kodistraire président de la République. Bazoyebisa ye buzoba, bazoloba, bazokosa, bazokosa, bazokosa. Naloba makambo oyo depuis longtemps, bobanda kondima ngai te. Dinosaure azoloba lukuta, dinosaure azoloba lukuta. Nabelelaki année mobimba nyonso ya 2024, nabandaki koloba dénonciation sur dénonciation, boyokelaki ngai te. Lelo toza wapi? Cher président de la République, oza ndeko na biso, tozoyebisa yo ke non, lelo zwa décision ya kochanger cabinet na yo, en commençant par votre directeur de cabinet qui est un Rwandais 100%. Changer cabinet na yo, changer ba conseiller na yo nyonso, changer bagarde rapproché na yo. Nabandaki koloba, bobanda kotianga tembe. Lelo toza wapi? Malgré oyo esalemi, chef de l'État prend courage. Quel que soit bakisi basaleli oyo epa général Ntumba, epa ya Inzuni, tous les autorités nyonso ya renseignement militaire, renseignement civil, bango nyonso bakangama lelo lelo. Tshisekedi wa Tshisekedi, lakisa biso de quoi tu es capable aujourd'hui. Arrêtez-nous le général Ntumba Bwamunda. Arrêtez-nous le général Christian Ndaywel. Arrêtez-nous le général Tango Fort. Arrêtez-nous le numéro 1 de la DGM, Kachantal. Arrêtez-nous le numéro 1 de l'ANR, oyo babengi na kombo ya Inzuni. Et puis sache bien que recommandation nyonso ya bato oyo osalaki nomination, tout celui qui t'avait recommandé, bato oyo botindaki na bafront, kanga bato nyonso wana, bimisa bato na yo, baremplaçant na yo babima na motema na yo. Kolanda instruction ya mutu te, baprésente yo mutu te ke no mutu te nakosala eloko boye te. Biso moko toyebi bato oyo bakoki kosala eloko wana. Nazozongisela yo, mokolo Bunagana ekweyaki, général Njaja oyo aza na boloko alobaka na bino ke non, Chirimwami aza traître, botiaka tembe. Bobimisa colonel soit général Njaja bisika azali. Oyo mokolo bakweyisa Bunagana, mutu wana nde mutu akorécupérer bitumba kuna ke non, tosala ndenge nini tozongisa banguna bisika bauti. Chef de l'État, nous sommes très déçus. Toza déçus na comportement ya baconseiller na yo, na comportement ya baautorité militaire oyo baza pembeni na yo. Bosali réunion, bazwi makambo nyonso, batindi na Rwanda. Nous, on ne va pas accepter. Toza bapatriote, tokokende na yo ti jusqu'au bout, toza na yo. Courage, zwa décision lelo, le 27 janvier 2025. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, le garant de la nation, c'est toi le président de la République. Yo oza na makasi ya konommer mutu, obimisi caporal akomi général, obimisi major akomi général. Tshisekedi, kaka lelo lelo, zwa décision ya kochanger général Ntumba Bwamunda, il doit être aux arrêts. Kanga bato nyonso wana, okomona solution ekobima. Nayebisaki yo ke no, mokolo kokanga général Ntumba, obimisi Ntumba na maison militaire, nde bitumba ya Est ekosila. Tala lelo manduki nyonso bosombaki oyo, manduki oyo ezalaki ya fantaisie, avion ezomata te. Qu'est-ce qui a empêché que no baavion emataka chaque jour pour que no topilonner banguna oyo baye malembe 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 ti ndenge bakomi na Goma? Par quelle magie? C'est que yo moto accepte que no banguna bakota na Goma? Oui ou non? Point d'interrogation. Mais lakisa biso ke no yo oyebi makambo wana te. Montrez-nous de quoi tu es capable, le président de la République. Lelo lelo, toyebi lobi te, lelo kangele biso bagénéraux nyonso wana. Nasengi na peuple congolais na kati ya Kinshasa, partout où vous êtes, na baprovince, nalobi bokende na baambassade nyonso, baambassadeur babima te. Bokende na ambassade ya Amérique, ambassade ya France, ya Grande-Bretagne, baambassade nyonso bokende kuna. Oyo eza éveil patriotique. Bokende kuna, botelema, bosala mobulu, baobliger Kagame abimisa bato na ye nyonso kaka lelo lelo. Soki bosali eloko wana, mundele nyonso ozotala partout dans le monde, bazotala, bakobimisa bato na bango kaka lelo lelo. Éveil patriotique, bino nyonso bokende na baambassade, bokanga baambassade nyonso.
Tous les kuluna oyo bakataka bato ba machette, ngonga yango oyo bokende na baambassade ya France, bamindele nyonso, baambassadeur nyonso babima te. Bopermettre ata ambassadeur moko te abima ambassade. Bosala mobulu makasi. S'il s'agit ya kokota kati ya baambassade, bokota, napesi bino permission. Eza ngai le grand dinosaure motu nazoloba awa. Bakongole botelema, wana mboka na biso, mboka ya Mvuluzi Simon Kimbangu, mboka ya Kimbangu, eza mboka ya Lumumba, mboka ya Etienne Tshisekedi, mboka ya Mobutu, mboka na biso. Botelema, botelema, bondima te que non, Rwandais aya kodiriger biso. Nabeleli bino, Fatshi Béton, prends courage, kose décourager te. Tu as été trahi. Nayebisaka yo ke non, Tshisekedi nyoka mibwene muzu mweba wa munu ngandu muzubu wa munu biboko wekungela mpate. Lelo tujihenyi, lelo tujihenyi, fumu ajitunga tujihenyi. Badi bamba bani bambile mwana babele mwana wa muntu wa mufa wateleshe biebe nji mwakula mwakula mwakulula. Kadi tuji tukulomba, ce n'est pas tard, eza trop tard te. Changer cabinet na yo, président de la République, changement ya cabinet na yo lelo lelo, le 27 janvier 2025. Changer bacollaborateur nyonso oyo baza pembeni na yo, bafaux conseiller nyonso, bagarde rapproché oyo basi balobi ke non, basala yo coup d'état, babeta yo masasi ya bout portant. Changer général Gabi, kanga ye lelo, kanga général Tumba, kanga Tango Fort, kanga Inzuni, kanga bachef nyonso ya likolo likolo. Nazotindela bafoto ya bamindele moko oyo baza na kati ya Lubumbashi na minute oyo. Bamindele wana bakotaki, naza na bapasseport na bango na bakombo na bango, baza ba Yougoslavien, bawutaki Europe. Général Ntumba na général Christian Ndaywel motu bakotisaki bato wana. Ka Chantal ayebi bato wana, AG Inzuni ayebi bato wana. Bamindele wana motu bateki minduki, bananga bazoopérer nango. Bayaki mpo bafongola kompani ya kosomba ba or, kompani na bango ya lukuta, nzoka batekaka minduki. Bango mutu bateki minduki, minduki ekiti na Kine, ekei ti na Goma, basillonner Kongo mobimba. Mindele wana awa tozoba, mindele wana baza na kati ya Lubumbashi, bamosusu baza na Est. Deuxième aza au courant, ANR au courant ya bamindele wana. Bafoto na bango yango oyo nazolakisa bino yango na bapasseport na bango. Botunaka Chantal numéro 1 ya ANR, numéro 1 ya DGM na numéro 1 ya ANR, bato oyo bakotaki ndenge nini, mosala nini basalaka na mboka na biso, mpo bocomprendre ke non, Christian Ndaywel ya DEMIAP oyo azalaki moto ya renseignement ayebaki makambo nyonso. Baliaki mbongo ebele, baliaki mbongo ebele. Chef de l'État, vous êtes trahi par tes propres faux conseillers oyo bazalaki pembeni na yo, trahi par tes faux généraux. Tant tobanda koloba makambo matin, midi, soir, kobanda koyoka te. On nous a traité des voyous, on nous a donné tous les noms, on nous a surnommé na bandenge nyonso oyo bango basengeli kobenga biso. Lelo toza wapi? Zala makasi, sois fort, éveil patriotique. Congolais et Congolaise, botelema, botelema, botelema. Basoda bocéder te, mutu nyonso azwa munduki na ye, tobunda mpo na mboka na biso. Oyo eza komba ya suka. Soki Rwanda azwi Congo, azwa. Soki Congo mpe tomoni toza makasi, tokoti na Rwanda, tozwi mpe Rwanda, toannexe, akomi 27e province na biso. Bosala effort, Congolais, botelema. Congolais, Congolais, botelema, botelema, botelema.
Naam, baada ya hivyo waziri wa maendeleo vijijini Muhindo Nzangi pia kupitia Top Congo FM aliweza kuhojiwa na akasema kwamba Goma asilimia 80 tokea ile usiku wa jana, tokea usiku kwamba asilimia 80 iko mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kufikia mpaka saizi asubuhi tunaweza kusema karibia asilimia 95 hivi ama asilimia 100 yote FARDC ili inaendelea kudhibiti mji wa Goma. Tumsikilize kwanza waziri wa miundombinu vijijini Muhindo Nzangi.
Goma, en tout cas à 18 heures, c'est que l'armée a le contrôle des quatre 80% de la ville. Le M23 ne se retrouverait que sur quelques endroits, notamment au niveau du Mont Goma. Mais tout le reste de la ville est contrôlé par l'armée. C'est l'occasion pour nous de saluer ce comportement héroïque que notre armée et les wazalendo affichent à ce moment dans la ville. Comme vous le savez, il était prévu aujourd'hui que Corneille Nangaa fasse un meeting à 10 heures dans le stade. Je crois que pour la première fois, les Rwandais ont reçu les revers par l'héroïsme des FARDC qui se sont battus corps et âme dans la ville de Goma.
Quelle est la situation à Majengo?
Elle est contenue par les FARDC, Majengo, Mabanga Nord. La situation elle est plus ou moins stabilisée puisqu'il n'y a même plus de tirs sporadiques. Par contre, dans d'autres quartiers où les M23 sont infiltrés de gauche et droite, il y a encore des coups sporadiques des FARDC.
On a appris qu'il y avait certains qui s'étaient rendus à la MONUSCO, les éléments des FARDC, d'autres qui avaient traversé pour Gisenyi. Ça se passe comment là-bas?
C'est vrai, il y a quelques éléments qui s'étaient rendus au niveau de la MONUSCO. Ils ont été désarmés, ils sont encore là. D'autres étaient au niveau de la famille RDC. Ceux qui ont été amenés à Gisenyi, ils se sont rendus à côté de Signer, dans la ville de Goma. Le gouvernement rwandais les a fait traverser du côté de la frontière pour montrer à la communauté internationale qui est en train de traiter très bien les prisonniers de guerre. Mais ce qui s'est passé à la suite, au niveau de la petite barrière du côté de Gisenyi, entre nos militaires et les militaires rwandais, la plupart de ces militaires qui étaient capturés se sont échappés et sont retournés du côté congolais. Ils se battent avec leurs camarades.
Et qui conduit les opérations du côté des FARDC Wazalendo?
Je préfère ne pas vous le dire pour l'instant.
Entre-temps, la population est toujours chez elle, à la maison?
Oui, c'est effectivement pour ça que je voudrais bien féliciter la population pour les comportements qu'ils affichent, pour l'appui qu'ils donnent à
Na kitu kingine ambacho kama ulivyosikia waziri alivyosema, Corneille Nangaa alihitajika aweze kufanya mitingi yake Goma majira ya saa 4 hivi, kama jinsi nilivyokuwa nawaambia kwamba kuna mitingi ambayo inatarajika iweze kufanyika ya M23 kisha waondoke zao endapo wangechukua udhibiti wa Goma. Lakini wazee wa Ngwasuma walimkulia mtego Corneille Nangaa. Hii ndio nakupa hii. Walimkulia mtego wakati yuko anakuja wakazuia nani yake. Sawa. Kwa hiyo kama aliweza kupona kule basi atakuwa ni Mungu wake. Lakini sasa hivi Corneille Nangaa kama ni mzima basi ni mzima. Wakina Rima Jina wengine kama wamepona basi Mungu asifiwe. Lakini walishindwa kufika Goma kwa sababu waliwekewa kizingiti kikali. Kwa hiyo ndugu zangu kokote ambako mko mnasikiliza, hii ni urgence ya moto ya asubuhi na mapema, baada tu ya habari za moto hii hapa inakuja kuanguka. Alafu tutakuja kukutana pia majira sasa ya saa 6 ili tuje tuzungumzie kuhusiana na jinsi operation ilifanyika ndani ya nchi ya Rwanda. Jinsi FARDC na wazalendo waliingia Rwanda na kuwakunguta Wanyarwanda, objectif ya kufika mpaka Gisenyi, mpaka kufika Kigali. Ushaelewa? Ndio jinsi mambo yatavyokuwa hivyo majira ya saa 6. Ila kwanza hii hapa, pokea hii, na kokote ambako mko mnasikiliza B1 TV, tulizeni roho yenu, kamateni maji ya baridi, kunyweni, huku watu bado wako wanaendelea kufanya shughuli ya kutetea taifa. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo wote tunahitajika tuweze kusaidiana, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo, kuwapa mahitaji muhimu, chakula. Tunakusanya chakula. Kwa hiyo kila mtu kokote ambako huko simama. Goma, wapi Bukavu watu walisimama, wako wanaandamana, wana soutenir FARDC na wazalendo. Ushaelewa? Wanasimama kusema lazima lazima tutetee taifa. Kwa hiyo ni na wewe pia kokote ambako uko pia simama. Chochote ambacho uko nacho simama, wasiliana na Baraka1 TV. Ewa mie yangu hii hapa, mie yangu hapa Goma. Watoto wa Goma mko wapi? Watoto wa Bukavu mko wapi? Butembo, Shabunda. Jana usiku nilikuwa naongea na mtu ambaye yuko Kolwezi, ananiambia bwana vipi kule? Anambia huku ni sawa. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea Kolwezi. Kule kuko maminere mabitu gani? Mnakaa kimya. Kipushi, Lubumbashi, kule kote. Lubumbashi yote mko mnasikia Baraka1 TV mzuri sana. Kalemi, batoto wa Kalemi, Moba, wapi Uvira, Bukavu, sehemu zingine wapi Burundi, Bujumbura, hata Kigali pia. Na nyie pia mko mnasikia B1 TV. Nafikiri umeona cha moto, mmesikia maana ya kuvamia nchi ya watu jinsi inavyokuaga. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane wote kwa pamoja, tushirikiane ili kuweza kusukuma ili gurudumu mbele.
Tuwasaidie ndugu zetu wazalendo wapate chakula pamoja na mahitaji muhimu. Mimi nilipenda jana niliona wazalendo wako wanapigana na mihindi mumfuko, iko na mwindi yake mumfuko, iko na mwindi mfuko, lakini moto yenye iko nafanya ni dunia nyingine. Unaelewa? Muhindi iko na muhindi mfuko, iko nafanya balaa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kama tunampelekea sardini, tunampelekea manini, malegos, so itakuwa iko ni jambo moja la maana sana. Kwa hiyo ndio hilo ambalo nilitaka niweze pia kuchangia hapa. Tukutane hiyo majira ya saa 6 mchana ambako tutakwenda kudiskasi hayo mengi na tutasikia pia maoni ya watu wengi kuhusiana na nchi Fardc kuingia ndani ya Kigali, wanasema nini, kuingia Rwanda wanasema nini na wanataka nini kifanyike ili wazidi kukiwasha zaidi. So mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, Baraka1 TV. Ukiniita hivyo unakuwa pia hujakosea.